Na wafanyabiashara na wahudumu wa matatu huko Likoni, kaunti ya Mombasa, wametishia kuandamana kufuatia kutohusishwa katika maamuzi ya kuhamishwa kufuatia mradi unaotarajiwa kutekelezwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini KPA, ambao wanahofia utaathiri zaidi ya wafanyabiashara 3,000 na wahudumu wa matatu. Tazama. Naibu kamishna wa Likoni Mathew Wambugu amewahakikishia wafanyabiashara na wahudumu wa matatu katika kituo cha kivukio cha Likoni Ferry kwamba hakuna mtu yeyote atakayehamishwa bila ushiriki wa umma ipasavyo katika mpango ujao wa uboreshaji wa mzunguko wa trafiki katika mradi wa kivuko cha Likoni.
Hii maneno tusiingize siasa tafadhali. Najua kuna watu wanaweza kuingiza siasa kwa hii, tusiingize siasa tafadhali. Ndio kama kuna party kuna shida, tunashikana sote kama viongozi. Tukiweka mipaka ya kisiasa na nini na nini, itakuwa shida. Hii mradi itakuwa shida, na tungependa hii miradi ya serikali ifanyike.
Tumekuja tumeungana na Kenya Ferry na tukafanya kazi kwa watu wamoja. Wakiwa na shida wananipigia simu, hakuna mtu ana namba yangu huko, wote wana namba yangu na wananifahamu vizuri. Wakiwa na shida wananipigia, nikiwa na shida nawapigia. Lakini kitu cha kutushangaza ni kwamba waliweka mkutano juzi tarehe 18 kusema kwamba walikaa na stakeholders wote wa Likoni wenye watakuwa affected, ambapo hakuna mtu hata mmoja alihusika.
Wafanyabiashara hao walikuwa wametishia kuandamana kutokana na kutohusishwa katika mradi huo utakaotekelezwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari nchini KPA, ambao wanahofia utaathiri zaidi ya wafanyabiashara 3,000 na wahudumu wa matatu.
Sisi ombi letu ni kwamba ofisi ya Kenya Port, ofisi ya usafiri ambayo ni ya Bwana Chirchir, kama atapata ujumbe ya wafanyabiashara wa Likoni, kama manager director wa Kenya Port hatapatikana hivi hivi, ampigie simu amwambie sisi tunahitaji MD.
Bakishiwa siku za kuhesabu ambapo ni mwezi mmoja watu waondoke hapa. Na tukiangalia ukweli hatukutendewa haki kwa sababu sisi tumeishi hapa miaka mingi. Kama sisi wamama tuna zaidi ya miaka 30 hapa, kutoka hapa ni pori, tunafanya biashara hapa. Huu mjengo mwingine wa vibanda ukiendelea, tunafanya biashara hapa, tuko hapa, tuangaikia hapa, twasomesha watoto hapa, nyumba zetu twalipa hapa, loni twalipa hapa. Sasa ikiwa hatuhusishi kwenye mambo kama haya, tunashtukia tu mara moja ni mwezi mmoja watu wanaondoka. Habari hizi hatukuzipokea kwa usawa.
Mradi huo unatarajiwa kupanua njia za abiria, kuanzisha madaraja na kupanga upya kituo cha mabasi. Pia inatarajiwa kujenga zaidi ya vibanda 900 kwa wafanyabiashara.
Omba kikao sisi na MD wa poti ili tuweze kujua uno mradi utatuathiri kiasi gani na tumpe malalamiko yetu vile tunavyotaka, kwa sababu hiyo miaka tumekaa hapa hakuna mahali tutaenda. Hakuna mahali tutaenda kabisa. Umri uliofikia hakuna mahali mimi nitaenda. Ni either wanilocate mahali niendelee kufanya biashara zangu ama compensation ije pale niendelee na maisha. Kwa sababu hapa wote ambao wako hapa hakuna biashara inafanywa bila loan.
Viongozi wa wafanyabiashara aidha wanasisitiza kuwa hawapingi mradi huo, ila wanataka ufafanuzi kuhusu mipango ya uhamishaji ili maisha yao yasiathiriwe wakati wa ujenzi. Caroline Kimwele, KUTV.